Yote tunafanya kwa upendo. Haleluya. Amen. Tumsihi Roho Bwana sasa. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao unaenda kusema nasi. Tupo tayari kusikia. Neema yako itufunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Unaweza ukaandika kichwa cha somo la leo, nguvu ya mahusiano. Kama unapendaga kuandika Kiingereza, unaweza ukaandika fellowship. Yaani kwenye mahusiano mabano fellowship. Haleluya. Fellowship. Na nataka ufungue kitabu cha Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 21. Maandiko yanasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Haleluya. Haleluya. Tunaona hapa maandiko yanaeleza ya kwamba si kila mtu anayeliitia jina la Bwana na kusema Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Na tena maandiko yanaeleza kwamba kuna wengine tutaenda na kusema mambo mengi tu, lakini tutaambiwa siwajui ninyi. Haleluya. Wengine tutaenda hata tutauliza, tutaambiwa kabisa ninawajua, karibuni. Haleluya. Sasa tunaangalia hapa nguvu ya mahusiano, ya fellowship. Kuna kitu huwa kinaleta mkanganyiko kwa watu wengi, kujua tofauti ya kutambua uwepo wa Bwana na mahusiano na Bwana. Wengi wanatambua uwepo wa Bwana, na kutambua uwepo wa Bwana ni nini? Namjua Mungu. Yes, unamjua. Hata wale watu ambao hawaji kanisani, ni sio Kristo, lakini wanamjua Mungu, wanamtambua. Na mara nyingi sana huwa nawauliza watu hapa, nauliza umeokoka? Ananiambia nimeokoka. Halafu nauliza umeokoka? Nimeokoka. Lakini no. Sishuhudiwi kama umeokoka. Umeokoka. Baadaye ukimuuliza na kuambia hivi, mimi ninamjua Mungu. Kumjua Mungu ni hali ya kuwa na awareness kwamba Mungu yupo. Lakini tunapoongelea mahusiano tunaongelea kitu ambacho ni zaidi ya kumjua Mungu. Okay. Wacha nitolee mfano. Wangapi wanamjua waziri mkuu wa nchi yetu Tanzania? Wangapi wanamjua? Wangapi? Ushawahi kumuona hata kwenye TV? Ulishawahi kumuona? Akipita hapa yani kwamba waziri mkuu akipita hapa hata kisogo chake unasema huyu ni waziri mkuu. Akipita rais hapa Mama Samia, wangapi wanasema akipita tunajua huyu ni mama, huyu rais wetu huyu? Unamjua? Unamjua vizuri? Yeye anakujua? Anakujua? Akija hapa anaweza kukutaja jina lako.
Ila wapo ambao mama anawajua na wao wanamjua mama. Hawa watu tunasema wana mahusiano, wana fellowship. Unamjua rais, una namba yake ya simu? Sina. Kama unaye namba yake utuambie. Kama wewe unao namba ya rais, basi wewe una mahusiano na huyo rais. Kwa sababu kama tunaona haipiti siku amekuandikia hata hujambo mwanangu, tayari wewe yule ni zaidi ya rais. Wewe yule ni mtu ambaye ni rais wa kwetu sote, lakini wewe una mahusiano naye kwa sababu mna mawasiliano. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Kuna kumjua Mungu na kuna fellowship naye. Unaweza mtu kumjua Mungu kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu. Yaani Mungu ni Mungu mwaminifu sana. Na watu wanasemaga tu. Na kuna wengine wanasemaga Mungu ni wa kwetu wote sote. Ni ukweli, ni wa kwetu wote sote. Anakujua, mnajuana, mnawasiliana. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatengeneza fellowship. Sasa wengi huwa wanadhani kila anayelia kwa sauti, Baba nisaidie, wewe Mungu nisaidie, angalia mapito unayopitia, wanaona kama hizo sauti huwa zinamgusa Mungu. Sauti iwe ya kulia hata ya kutoa machozi ya damu haiwezi kumgusa Mungu kama hamna kitu kinaitwa mahusiano. Kwa hiyo si kila anayelia mbele za Bwana, Bwana anamsikia. Haleluya. Sio kila mtu anayeliitia jina la Bwana, Bwana anamsikia. Ni mpaka mtengeneze mahusiano. Hapa maandiko yameenda mbali zaidi. Yamesema hivi, wengine wataenda na kusema, sisi tulitoa pepo kwa jina lako na tukasema kwa jina la Yesu pokea, na mtu akapokea, lakini unasemaje hutujui? Anaambia no, mlitoa pepo, niliwatumia kama vyombo, lakini nyinyi siwajui. Nikuulize swali moja. Hivi nadhani Bakhresa anawajua wauza ice cream wote wanaopita na vibaiskeli wale kwa majina yao? Walivyo wengi vile, natembea mimi njia nzima naona wote wanasukuma mikokoteni. Hivi nadhani anawajua wote kwa majina yake? Kama hichi kibaiskeli namba 2 huyu anaitwa Ima. Hiki kibaiskeli namba 2 huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa, unadhani anajua? Na yamkini si ajabu naye anapita, si ajabu hata anayeuza yule hajawahi kumuona na hamjui. Yamkini yule anayeuza yuko excited kumjua kwa sababu yeye ni Bakhresa anamjua, lakini Bakhresa hamjui. Lakini si ajabu kuna muuza ice cream mmoja wake wanajuana hadi anamwambia baba shikamoo, marhaba mwanangu. Nini kinachofanya huyu mtu mmoja awe tofauti na wengine? Si kwamba hawa hawatalipwa, watalipwa, lakini wanalipwa according to the system. Kuna manager anawalipa. Sawa. Hata sisi tupo mahali hapa tunatumika. Hata mimi nipo hapa ninatumika, na wenzangu wachungaji wengine wanatumika, na wewe hapo ni mtumishi, na wewe yamkini unatumika. Lakini maandiko yanaeleza ya kwamba ipo siku tutaenda tukasema, mbona mimi niliwashikilia waliokuwa wanaanguka? Ambia mimi sikujui wewe. Kwa sababu kumshikilia anayeanguka ama kumuombea mgonjwa haimaanishi ndio mahusiano yako na Baba. Mahusiano huwa yanajengwa kwa njia nyingine kabisa ambayo tunataka tuiangalie hapa. Haleluya. Haleluya. Mpaka hapo kuna mtu anielewa. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi nimeomba saa moja. Ngoja nikwambie, haijalishi unaomba masaa mangapi. Haijalishi unaomba masaa mangapi, lakini mahusiano na unayemuomba ndio anayoleta majibu. Hujanielewa, naomba nirudie. Tumeingia kwenye maombi. Haleluya. Tunaomba, tunaomba. Cha kwanza kinachofanya majibu yako yajibiwe kiurahisi ni mahusiano yako wewe na Baba.
Haleluya. Yale mahusiano yako wewe na Baba, na ndio maana unakuta Yesu, hivi umeshawahi ona maombi ya Yesu kwenye Biblia? Very simple. Baba nakushukuru. Alafu mikate inaongezeka. Sawa sawa. Baba nakushukuru. Mikate ikaongezeka, visamaki vikaongezeka, makutano wakala mpaka wakasaza. Mimi sitaki uongeze mikate mingi. Uniongezee slice moja tu. Kwenye ule mkate uongeze slice zilikuwa 10 ziwe 11 tu. Na hizi utaomba siku ambapo kuna garagara. Na utaombea karibu na bakery ili ufanye uhujumu. Lakini mahusiano ndio yanayofanya Yesu aombe kwenye namna ile, kwenye mudi ile. Fellowship. Na ndio maana kuna watu wanaweza akaenda kwa mtu akamwambia naomba nikuone, akamwambia haina shida, njoo tuongee sasa hivi. Lakini kuna mwingine anambia naomba nikuone, anambia we nani? Ah, mimi nimetokea sijui labda. Okay, unatokea wapi? Anatokea sijui nani leo? Maswali mengi, lakini mnayejuana mnaambia tu njoo. Naambia okay, njoo tutaonana baadaye. Njoo tuongee sasa hivi. Mahusiano, fellowship. Sasa kuna kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa tuangalie hapa, ya kwamba watu wengi wanadhani kutokutenda mabaya ndio kuwa na mahusiano na Mungu. Kwamba mimi siibi, mimi sisemi uongo, mimi sizini. Lakini kuulize, kuna wengine hawazini kwa sababu wanaogopa ukimwi. Utasema wanampenda Mungu. Kuna wengine wanaogopa lock up, wanaogopa mapolisi. Sasa bwana mimi siibi. Hawa wanaweza kusema wana mahusiano na Mungu. Lakini tunaangalia kwamba mtu ana uwezo wa kuwa na mawasiliano na Mungu kiasi ambacho lolote analoliongea kwa sentensi moja Bwana anajibu. Lakini kuna mtu anaweza akawa anakuja kanisani lakini hana mawasiliano na mahusiano na Mungu. Yesu anasema ya kwamba watu wa namna hiyo siku ya siku wataenda kuliitia jina lake na kusema Bwana, Bwana, atasema mimi siwajui. Siwajui kabisa, nyinyi wakina nani? Tulitoa pepo. Sasa yes, mlitoa pepo lakini siwajui. Tuliwasaidia sio nini? Yes, lakini mimi siwajui, sina fellowship na ninyi. Hallelujah. Hallelujah. Tunaona ya kwamba tukisoma katika kile kitabu cha, kuna kitu nimekifurahia hapa kwenye Yakobo 2:19. Yakobo 2:19 inaonyesha kabisa ya kwamba wanaomjua Mungu ni wengi. Hata shetani anamjua Mungu. Haleluya. Hata shetani anamjua Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 19, umefika? Aliyefika asome kwa nguvu. 1 2 3, twende. Mashetani nao wanaamini ya kwamba Mungu yupo na wanatetemeka. Mapepo yanajua Mungu yupo, yanatetemeka. Wenye dhambi wanajua kwamba Mungu yupo, wanatetemeka. Waovu wote wanajua Mungu yupo, wanatetemeka. Majambazi wanajua kwamba Mungu yupo, wanatetemeka. Haimaanishi kutetemeka kwao kujua Mungu yupo ndio mahusiano yao na Mungu. No. Na ndio maana tunaona Nikodemo anauliza swali muhimu sana. Anauliza swali muhimu linatoka kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Yesu anamjibu Nikodemo kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Umefika? Kama umefika nataka unisaidie kusoma. Anasema amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Anaongea kwa habari ya kuzaliwa, anaongea kwa habari ya mahusiano. Halafu anaulizaje Nikodemo pale? Endelea. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Ehe. Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mama kwa mamana kwa mwana kwa mamaye mara Hebu rudia. Rudia mwenyewe tena, maana mimi nikirudia nitakosea. Awezaje kuingia tumboni kwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Akajibuje? Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Alafu anamalizia kusemaje? Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Sasa angalia hiyo kitu, anaeleza kwa habari ya mwamini, sio mwamini actually, mtu afanyike kuwa mwamini. Sasa anamweleza huyu mtu ya kwamba ulizaliwa kwa mwili. Yes, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, lakini kilichozaliwa kwa roho. Sasa angalia, kuzaliwa kwa roho ni kurejesha mahusiano. Haleluya. Mahusiano yanaanza pale ambapo mtu mmoja anaanza kuzaliwa. Haleluya. Tunaona kabisa ya kwamba mahusiano, Adam na Hawa walivyotenda dhambi, walipoteza mahusiano. Haleluya. Haleluya. Roho itendayo dhambi ndio inayokufa. Amen. Na Adam na Hawa walipotenda dhambi, roho yao ilikufa. Sasa ilikufaje? Swali linakuja. Roho ya Hawa na Adam imekufaje? Watu wametenda dhambi, wamefukuzwa kwenye garden, maisha yameendelea. Watu wameendelea kuzaa, watu wameendelea kuongezeka. Sasa unamwambia huyu Adam roho yake inakufa kwa ajili gani? Roho itendayo dhambi ndio inayokufa. Kinachokufa ni mawasiliano na mahusiano. Kwa walichokipoteza wakina Adam katika ile bustani ya Eden ni mawasiliano na mahusiano baada ya kuwa wametenda dhambi, fellowship. Na ndio maana maandiko yanaeleza ya kwamba kipindi kile Mungu alikuwa akishuka, jua linapopunga alikuwa akienda kuongea na Adam kama mtu anavyoongea na rafiki yake. Anaongea kwa sauti, Adam anasema naam, umeshindaje leo? Ah, nimeshinda vizuri tu. Mke wako yuko wapi? Huyu hapa. Oh, naona mnafanya nini? Tupo tu tunakula hapa, tunakula maembe, tunakula sijui nini, tupo hapa. Ehe, kwa tunajisikia vizuri kabisa. Wanaongea na Mungu. Halafu baada ya hapo Mungu anaondoka zake na wenyewe wanaendelea na maisha kwenye garden pale. Lakini waliambiwa matunda ya miti yote mtakula, lakini huu mti msiule. Kwa hiyo wao wakaendelea na hayo maisha. Ghafla shetani akaja akawadanganya. Alivyowadanganya wakaenda kinyume na Mungu, wakachukua ule mti, wakala tunda, wakaanza kujiona wako uchi. Halafu mara Mungu aliposhuka, kipindi hawa mara ya kwanza walikuwa wanakaa na kuongea, lakini baada ya mahusiano kuondoka, Adam na Hawa wanaanza kumkimbia Mungu, wanaanza kujificha. Mara ya kwanza alikuwa anakuja anaongea nao, jamani, habari za leo? Nzuri. Sijajua alikuwa anawasalimiaje. Shalom washindi, shalom. Ghafla leo anakuja kusema shalom washindi, watu wanaingia kwenye nyasi. Shalom washindi, watu wanaingia kwenye migomba. Shalom, watu wanaingia kwenye, ndio kwanza wanajificha. Anasema kwani kuna nini? Amna, unatuona tuko uchi. Nani aliwaambia mko uchi? Mbona mlikuwa uchi toka juzi? Ndio mnajua leo kwamba mko uchi? Anasema ndio hivyo, leo ndio inabidi tujificha. Akasema Kwa nini? Kwani mmeharibu mahusiano? Akaambia yani huyu mwanamke ndo aliyesababisha mahusiano yafe. Wewe hujui nilikwambia ya kwamba mahusiano yetu sisi yanalindwa kwa maelekezo? Akasema sasa, akasema sikiliza Adam. Adam, umeharibu mahusiano. Kwa sababu umeharibu mahusiano, mahusiano yangu mimi na wewe yanakufa. Haya, tokeni. Wakafukuzwa kwenye bustani. Walivyofukuzwa kwenye bustani, mara baada ya Adam na Hawa kutoka kwenye bustani, wanaanza kumsikilizia Mungu kwenye ndoto. Tayari kuna gap limetokea. Wanamsubiria nabii ndio aseme. Hawakuwa na mawasiliano ya kimahusiano iliyokuwepo mwanzo. Kwa walichokipoteza pale kwenye bustani ya Eden ni mahusiano, yakaondoka, ile fellowship. Fellowship ni nini? Ni namna mnavyokaa mnaweza mkaongea. Vile ambavyo unaweza ukaniandikia message nikakujibu, habari za leo nzuri, umependeza kweli, nimependeza na wewe umependeza. Umekula nini? Nimekula leo ugali na bamia. Kwa nini ukula na nyama? Ni maneno ya watu ambao wana mahusiano. Lakini huwezi ukaenda kwa mtu ambaye huna mahusiano naye ukaanza kumwambia umekula nini. Atauliza kwani umesikia nini? Kwa sababu hamna mahusiano. Unaniulizaje mimi nimekula nini? Sio kila mtu unaweza kumuuliza umekula nini leo. Ukisha ingia huko tayari unaleta picha nyingine. Yaani mimi hapa nakuhudumia wewe, kwangu wewe unaniona ni mchungaji. Alafu leo nianze kukuuliza umekula nini? Unaweza baba umeona sumu kwenye chakula ama? Lakini akikwambia mpenzi wako umekula nini, sasa leo nimekula na nani na dagaa na nini. Kwa sababu gani? Ni mahusiano. Mahusiano yangu mimi, ukisikia nimekuuliza umekula nini leo, ujue tayari nimeona kwenye maono labda umekula sumu. Ndio unachoenda kuangalia hicho. Lakini mwingine akikuuliza unaanza kujiuliza na wewe umekula nini? Lakini wewe huwezi kuniuliza na wewe umekula nini, kwani umeona sumu kwangu? Kwa sababu mahusiano yana levels, yana viwango. Kuna viwango vya mahusiano kati ya mtu na mme wake na mke wake. Kuna viwango vya mawasiliano na mahusiano kati ya mtu na mchungaji wake. Kuna viwango vya mawasiliano na mahusiano kati ya mtu na bosi wake. Hivyo hivyo ama na wafanyakazi wenzake. Kila viwango vina mahusiano yake, lakini pia yale mahusiano huwa yanaathiriwa na mawasiliano yake. Kwa hiyo jinsi mnavyowasiliana ndio mnavyozidi kutengeneza mahusiano zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya kuwa na mahusiano na Mungu, stage ya kwanza ya mahusiano na Mungu ni kuzaliwa mara ya pili. Ndio stage number 1. Unampa Yesu maisha. Anasema Nikodemo, nikwambie kitu. Mtu sio kwamba anazaliwa mara ya pili kwa kurudi tumboni mwa mama yake. No. Kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Ninachoongelea hapa Nikodemo, sio wewe ulivyozaliwa kwa mwili. No, umezaliwa kwa mwili imepita. Sasa nataka uzaliwe kwa roho ili tutengeneze mahusiano, fellowship. Ya kwamba ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninapokuita uitike kama baba anasikia sauti ya mwanae. Kwa naipokea damu ya mwana kondoo inayoturudishia mahusiano yale yaliyopotea pale Eden. Sawa sawa. Na ndio maana maandiko yanasema kama vile kwa mtu mmoja mahusiano yalivyopotea kwa kutenda dhambi, vivyo hivyo mwana wa Adamu amekuja kuturejeshea tena yale mahusiano, ili kwa jina la Yesu tupate kuwasiliana na Baba. Haleluya. Kwa hapa saizi tunatafuta mawasiliano na Baba kupitia Yesu Kristo. Na ili tupate mawasiliano na Baba na mahusiano yetu na Baba yawe sawa, cha kwanza ni lazima kumpa Yesu maisha yako, kuokoka. Sawa sawa. Nataka nikwambie kuna tofauti kati ya kumpa Yesu maisha na kusema mimi sitendi dhambi. Hata kama hautendi dhambi, yamkini hautendi dhambi kwa sababu zako tu.
Usije ukasema nimeokoka kisa sitendi dhambi. No, cha kwanza ni lazima umpe Yesu maisha kwa kumkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kinywa na kuamini ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Tayari unakuwa umeingia kwenye mahusiano mengine ambao sasa unasema nimeokoka. Kwa kama ndani yako hukuwahi kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, no wonder siku kaenda akakwambia I don't know you, sikujui. Kwa sababu gani? Hatuna contract. Contract yetu sisi ya kimahusiano na Baba iko kupitia Yesu Kristo. Tutakapompokea Yesu tunaingia kwenye agreement, kwenye makubaliano ya kwamba mimi ni wa Bwana. Hata ukilia sauti inayosikika ni ya mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimekiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeipokea kazi ya msalaba, kwamba ninaikiri kazi ya msalaba ilikuwa kwa ajili yangu mimi. Haleluya. Kitendo cha wewe kuikiri kazi ya msalaba, kusema hii kazi ya msalaba it was meant for me, ilikuwa ni kwa ajili yangu. Mimi ndio pateka, ndio mtu wa kwanza wa kuibeba, mnufaika wa kwanza wa kazi ya msalaba. Kwa hiyo nakupokea Yesu. Ninalipokea wazo lote la Mungu kukuleta ulimwenguni ufe kwa ajili yangu. Ninakupokea wewe na kazi ya msalaba na damu iliyomwagika pale msalabani. Ninaipokea ile damu inene yaliyo mema kwangu. Kwa hiyo hivyo ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana. Ninaamini ndani ya moyo wangu ya kwamba hakika ulifufuka katika wafu. Ninakupokea leo. Nikiita iwe ni sauti ya mwanao. Hiyo ndio number one procedure ya kwanza katika kutengeneza mahusiano na Mungu. Haleluya. Sasa wale ambao huwa wanasema wameokoka kisa wanakimbia kimbia tu, huyu akiambia tu kazini anasema ah, sitaki. Basi ukimkimbia basi sasa nimeokoka mimi niliwaambia. Wokovu haupo hivyo. Leo lazima umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Lazima uelewe ya kwamba kukimbia dhambi, dhambi huwa haikimbiwi. Kuokoka ndio kuna kusaidia wewe kukaa mbali na dhambi. Haleluya. Kwa hiyo unapompa Yesu maisha yako, ye Yesu ndani yako anabadilisha namna ya kuwaza kwako. Haleluya. Kiasi kwamba jambo lilokuwa ukilifanya mwanzo ambalo ulikuwa hujui kama ni dhambi, Yesu akibadilisha namna ya kuwaza kwako na kufikiri kwako, jambo lile lile huwezi ukakaa nalo, unaona hili ni dhambi. Haleluya. Na ndio maana watu wengi huwa wanakimbia zinaa. Haleluya. Wewe unakimbiaje zinaa? Kwamba akija huyu hapa mbio, unageuka speed, unakimbiaje? Zinaa unaikimbiaje? Zinaa unaikimbiaje? Unadhani ya kwamba unawezaje kuishinda zinaa? Wait, unawezaje kuishinda zinaa? Kwani nyinyi mabinti, zinaa huwa mnaishinda vipi? Mmoja atueleze vile anashindaga. Usiponyosha mkono maisha wewe umeshindwa kila siku. Haleluya. Ni nani hapa ambaye huwa anajua namna anaishinda zinaa? Hamna. Okay. Kwa wote mbabe wetu ni zinaa au? Wote hapa mbabe wetu ni zinaa? Hamna ambaye anaweza kuishinda zinaa? Au niseme uliishindaje zinaa kabla hujaokoka na sasa umewezaje kuishinda? Mara ya kwanza ilikushinda, leo umeweza kuishinda. Wangapi wanasema mimi nimeweza kuishinda? Kwa ambao hawajanyosha wameshindwa kuishinda. Wangapi wanasema hakika mimi zinaa nimeishinda? Nyosha mkono. Kuwa na ujasiri. Kuwa na ujasiri katika Bwana. Watu wanaogopa kusema angel. Hapana. Ninasema tu we useme kwamba ninaishinda. Mimi zinaa nimeweza kuishinda. Nyosha namna hii. Au kuna siku moja zinaa ulishawahi kuishinda mpaka ukaionea huruma? Nyosha mkono namna hii. Ulishawahi shinda zinaa siku moja ukasema zinaa leo nimekuweza? Nyosha mkono namna hii. Ulishawahi shinda? Sasa ambao hamjanyosha ni kwamba huwa mna bado haijatokea kuishinda. Haleluya. Wangapi wanasema mchungaji, ninajua lakini naona tu aibu. Nyosha mkono.
Na kuona aibu napo anaona aibu, na kuona aibu napo anaona aibu kunyosha. Haleluya. Lakini jibu ni moja tu, ya kwamba zinaa huwezi kuishinda kwa kukimbia watu wenye mahusiano tofauti na wewe. Huwezi ukasema naikimbia zinaa kwa kukimbia wanaume. Ndugu yangu, utaajiriwa sehemu, bosi wako wa mwanaume, supervisor wako mwanaume, wafanyakazi wenzako wanaume, utaacha kazi? Dhambi haikimbiwi kwa namna hiyo. Lakini Yesu anapoingia ndani ya maisha ya mtu, yeye afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha wa huyu mtu. Mara zote Yesu huwa anaenda anageuza namna ya kuwaza na namna ya kufikiri. Yeye anakuwezesha kuyashinda yote, tofauti na yule ambaye hajampa Yesu maisha yake. Haleluya. Kwa wewe una nafasi kubwa ya kumshinda adui kwenye kona hiyo. Haleluya. Mahusiano yako wewe na Mungu ndio yanayokufanya uishinde dhambi. Fellowship. Kwa sababu anayekuwezesha ni Mungu. Nani anayeweza kuishinda dhambi kwa akili zake? Miili yetu ni ya dhambi. Miili yetu ni ya dhambi. Huwezi ukaishinda dhambi kwa akili yako, bali unahitaji mahusiano, unahitaji fellowship na Mungu akuwezeshe kuishinda dhambi. Haleluya. Kwa usije ukajitutumua ukasema kwa akili yangu naweza nikaishinda dhambi iwayo yote. No, bali tunawezeshwa na Bwana. Na tunawezeshwa na Bwana kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile fellowship, mahusiano tulionayo na Mungu. Haleluya. Lakini mahusiano na Mungu ndio yanayotusaidia tunapoomba tujibiwe. Huwezi omba ukajibiwa kama hauna fellowship na Mungu. Nataka uelewe vizuri sana. Na hii ndio tofauti kubwa ambayo mtu anakuja anasema, mbona mimi nimeomba sijajibiwa? Baba, kama yote nimeyafanya, sio kama sadaka nimetoa. Sikiliza, kutoa sadaka na fungu la kumi sio mwisho wa, ama sio kigezo cha kwamba Mungu akusikie sana. No, kuna mahusiano yako, jumla ya mahusiano yako ndio yanayofanya Bwana akusikie ama asikusikie. Mahusiano. Haleluya. Haleluya. Naweza nikakuita hapa ukaomba kwa dakika 10, mwingine akaomba kwa dakika 5, mwingine akaomba kwa nusu saa, mwingine akaomba kwa neno moja. Wa neno moja akajibiwa kwa haraka kuliko wa nusu saa. Yategemeana na mahusiano. Haleluya. Fellowship yako na Mungu ndio inayosababisha maombi ya nusu saa yawe na nguvu kiasi gani. Haleluya. Kama ulikuwa unaomba unasema, Baba, katika jina la Yesu, Baba ninakushukuru, ukafuata na maandiko, unaongea na maandiko, halafu huna fellowship na Mungu, huna fellowship na Mungu, unaweza ukashangaa yale maombi unayoomba halafu upokei, kwa sababu mahusiano ni kigezo kikubwa cha wewe kupokea kutoka kwa Bwana. Haleluya. Sasa mtu mmoja niulize swali, haya mahusiano mchungaji unaoyahubiri nitayafanyaje ili niwe nayo? Ameeleza hapa, anasema si wote watakaoniita Bwana Bwana watafanya nini, bali ni wale watakayo yafanya mapenzi ya Baba yangu. Hicho ndio kiini cha namna ya kutengeneza mahusiano. Andika, kiini cha kutengeneza mahusiano ni kuyatimiza mapenzi ya Baba. Haleluya. Hiyo sentensi isikose kwenye daftari lako. Kuyatimiza mapenzi ya Baba ndio kiini cha mahusiano. Haleluya. Kuyatimiza mapenzi ya Baba. Kwenye kuyatimiza mapenzi ya Baba, unarudi unaangalia maisha ya Yesu. Haleluya. Maisha ya Yesu. Mtu mmoja naweza nikamuuliza swali, hivi kinachotangulia ni nini? Kuomba ama kuyatimiza mapenzi ya Baba? Kwenye maisha yako rohoni nini kinatakiwa kufanyika? Yes, umejibu vizuri. Maombi Hayana nguvu yoyote kama anayeomba hana mahusiano na Baba. Haleluya. Mahusiano. Huyu hapa ni baba amekaa hapa. Haleluya. Ni baba amekaa hapa. Sasa sijui kasema na wewe unaomba unaanza kuona madoti doti. Huyu ni baba hapa. Haleluya. Amekaa. Lakini wewe uko hapa. Sawa sawa? Na mwingine yuko hapa. Na mwingine yuko hapa. Na kundi jingine liko hapa. Na jingine liko hapa. Sawa sawa? Wote hawa wanataka kumuona baba. Sawa sawa? Na huyu yeye muda wote yuko anaomba tu. Maombi. Anaongea muda wote pasipo kujua anachokiongea kinafika ama hakifiki. Yeye anaambia mimi narusha tu. Ndio wapendwa wengi wakifikaga wenyewe wanaomba, ambia bwana nikiona limedondoka najua nilikutokana na maombi. Lakini hana namna yoyote ya kuomba. Lakini hapa unakuta maisha yake sawa sawa, kila akiomba maombi hayaendi kwa sababu hawana fellowship na baba. Kwa hiyo hapo unakuta hawa jamaa wanakutana wakiomba ni masaa mawili wanaomba, lakini maombi yao yanagonga mwamba hapa. Sawa sawa, kwa sababu hawa watu namba moja hawana kitu kinaitwa nini? Fellowship. Sawa sawa, ila mikononi mwao sasa wamebeba kitu kinaitwa prayer point. Sawa sawa, na mistari ya kusimamia. Imeandikwa mwenye haki wangu ataishi kwa mengi, imeandikwa hapa, lakini maisha yao hawajali, wenyewe wako busy na nini? Na maombi. Sawa sawa. Lakini kuna kundi la hawa jamaa, unaona hawa wenyewe wako busy sana na kutafuta fellowship. Sawa sawa. Halafu jicho la Mungu sasa linawaangalia hawa wanaotafuta nini? Fellowship. Ratiba zao sawa sawa, moja, kila sawa sawa Jumatano ibada, kila Jumapili ibada. Sawa sawa. Sasa hawa muda wote wapo kwenye ratiba zao, lakini plus kukataa uovu. Sawa sawa, kuangalia kuyatenda yote yaliyoandikwa katika Biblia. Mfano, huyu mtu mwenye fellowship, mfano, jambo asilotaka kufanyiwa yeye hamfanyii mwingine. Sawa sawa. Jambo asilotaka, kwa huyu ana mahusiano na watu. Sawa sawa, kuna watu huku, kuna raia wengine huku wamejazana huku. Jambo asilotaka kulifanya yeye, jambo asilotaka kufanyiwa yeye hamfanyii mwenzie. Yote hiyo anatamani kutengeneza sio na hawa tu, bali anataka kutengeneza na nani? Lakini pia huyu hapa, huyu kila anaposikia kuna michango, kuna changizo, kuna sadaka, amekuwa ni wa kwanza kujitoa. Lakini huyu hapa, huyu kila anapotaka kufanya lolote anamuwaza kwanza jirani yake.
Anaishi upendo, si kwa ajili ya jirani yake, bali anataka kutengeneza na nani? Na Mungu. Sasa ameyafanya yote haya na mengine yanayofanana na haya. Halafu ipo siku anasema, Baba, katika jina la Yesu naomba afya. Amen. Sawa sawa. Huyu amekazana kuyafanya haya, lakini akiomba ni maneno machache. Hawa wenyewe wanaomba, yani hapa wamekusanyika hawa, wana prayer point, Baba tupe mume. Sawa sawa. Kodi inakaribia kuisha. Sawa sawa. Baba angalia wengine wasiomjua Mungu wana magari, sisi hatuna. Lakini hawayatimizi mapenzi ya Baba, lakini mikononi wana prayer point. Na ndivyo ambavyo watu wengi mikononi mwao wana prayer point. Akija kanisani ana prayer point. Akisikia kuna ibada kesho, njoo umebeba mchanga wa ofisini kwako na wa nyumbani kwako, anakuja na gunia zima la mchanga kwa sababu anataka kuna vitu vifunguliwe kule nyumbani kwake. Lakini hatafuti kitu kinaitwa fellowship, kuyatimiza ya Baba. Huyu anaomba masaa mawili, huyu ameomba sentensi hii. Nani anajibiwa? Jicho la Bwana linamwangalia nani? Linamwangalia huyu, kwa sababu ya mahusiano aliyokuwa nayo. Ametengeneza mahusiano na Baba, katengeneza na mahusiano na watu, kuyatimiza yote Bwana aliyoyaagiza. Katengeneza mahusiano na mchungaji, akiambiwa mchungaji njoo, njoo, anakuja spidi, anaacha ya kwake. Hawa watu wamekubali kuyaacha ya kwao kwa ajili ya Bwana. Wameviacha vyote kwa ajili ya Bwana. Wanatembea kwenye ratiba za Bwana. Akisimama akisema, huyu sasa si unaona ameomba masaa mawili, hamna kitu. Sasa huyu akija kwa huyu, naomba tuombe. Huyu akisema hivi kwa huyu, barikiwa. Maombi haya neno moja barikiwa, na maombi ya masaa mawili, unadhani yapi atajibiwa? Neno moja la mtu anayeyatimiza mapenzi ya Mungu yana nguvu kuliko masaa mawili ya mtu ambaye hana fellowship na nani? Na Mungu. Na ndio maana unakuta mtu mwingine anakuja anauliza, mchungaji, mbona hilo mimi nimeomba sana lakini sijajibiwa, lakini mbona either we mchungaji ama mtu fulani ametamka tu na limetokea. Issue sio ninakosea wapi, issue ni mahusiano. Mahusiano yana nguvu. Wengi huwa wanauliza nakosea wapi, mbona mambo haya yanaenda kama hivi? Lakini unaambiwa mahusiano. Watu hawapo sensitive na mahusiano. Hivi maandiko yanasema ukinipenda utafanya nini? Ukinipenda utafanya nini? Kwa hiyo mahusiano na Baba yapo kwenye kuzishika amri zake, maelekezo yake. Akikwambia amini, amini tu. Haleluya. Okay. Labda niulize kitu kwamba tunaposema kila kitu kitoke kwenye mapenzi, mahusiano ni nini? Kila kitu tunachokifanya kitokane na mahusiano. Sawa sawa. Wangapi hapa wako kwenye ndoa? Haya, anyway, tuache maswali yasije wakatesa wengine. Wangapi walishawahi kuwa kwenye mahusiano? Ulishawahi kuwa kwenye mahusiano? Nyosha mkono namna hii. Ulishawahi kuwa kwenye mahusiano? Okay. Okay. Ulishawahi mnunulia nguo Mwenza wako? Kama ndio sema ndio. Kwa tumewapata. Ulishawahi mlipia chochote mwenza wako? Ulishawahi kulipa chochote mwenza wako? Sawa, sawa. Sasa ulifanya kwa sababu gani? Upendo. Wangapi wanasema sikufanya kwa upendo? Ha. Sikiliza. Sio wote walifanya kwenye upendo, sawa sawa. Kuna wengine walifanya kwa sababu nyinginezo, tuziorodheshe. Haya, kuna sababu ya kwanza ya upendo. Twende nyinginezo. Moja, kufanya nini? Kulinda mahusiano. Kuna mmoja amejibu vizuri, kulinda mahusiano. Sawa sawa. Namba mbili, kuomba msamaha. Mmoja amejibu yaishe. Nimesikia hiyo. Ili yafanye nini? Yaishe. Sawa sawa. Sababu nyingine kumridhisha. Sasa ona hizi sababu na nyinginezo, kuna nyingine tumesahau. Kumlagai pia. Kumlagai. Sawa sawa. Sio kwamba umemnunulia ili kuna mwingine ili yaishe. Na nimewaelewa kwa sababu unaweza ukawa umekaa na mtu uko kwenye mahusiano na mtu mwenye maneno sana. Mwenye maneno sana. Ukimfanyia chochote ni kwa ajili ya maneno yake. Sawa sawa. Kwa Christmas napita hivi hivi. Hivi hivi Christmas napita na wewe upo na unajiita mme. Hivi hivi. Hivi ndio kunioa mimi wewe. Wanasema bwana, kwa unataka kununua nini? Mimi ndi nguo tu nipate ile nini nimevaa zile dela, nipate dela la Christmas. Basi unaenda mnanunua kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Ya maneno. Sawa sawa. Na mwingine anafanya kwa sababu amekutana na mtu ambaye ananuna sana. Yaani kidogo tu. Na akinuna wiki. Sasa unasema ili asinune bora nifanye nini? Nimridhishe. Sawa sawa. Nimridhishe. Sasa hii nguo uliyoinunua kwa ajili ya mtu mwenye maneno maneno, na hii mwingine umenunua kwa sababu huyu mtu ananuna sana, na mwingine ni kwa sababu ataenda kukushtaki labda kwa wakwe, aenda kukushtaki. Sawa sawa, ataenda kukusemea vibaya kwa mama yake. Yaani mama, ile mahali bora tu mngeiacha. Nini? Yaani yule sio mume. Sio kimefanya nini na maneno mengi. Jamani, ili tuepushe na maneno. Mnunulie, unataka nini? Unamnunulia. Sawa sawa. Swali. Hivi kwenye haya mahusiano, huyu aliyofanya kwa ajili ya upendo na huyu aliyefanya kwa sababu hizi nyingine wanafanana? Hawawezi kufanana, si ndivyo? Huyu mtu aliyefanya kwenye upendo, kimezaliwa kwenye upendo, huyu mtu ndio kitu hichi kinaitwa mahusiano. Huku sio mahusiano, haya sio mahusiano, haya sio mahusiano, na nyinginezo huku sio mahusiano, ni shuruti. Mtu anafanya kwa kushurutishwa, sawa sawa, kwa sababu ya sababu mbalimbali. Tuko sawa sawa? Sasa kwenye mahusiano iko hivi, kuna watu wa aina mbili kwa Mungu. Kuna hawa kundi la kwanza na hawa ni kundi la pili kwenye mahusiano. Tuko sawa? Kundi la kwanza hawa, akija kanisani ni kwa ajili ya nini? Akitoa sadaka ni kwa ajili ya nini?
Akienda kumsaidia jirani ni kwa sababu ya nini? Hawa watu wakienda mbele za Baba, chochote wanachokiongea Baba anakijibu kwa ajili ya fellowship, kwa sababu kila wanachokifanya ni kwa ajili ya mapenzi walio nayo kwa Bwana. Sawa sawa. Lakini wapo ambao hili kundi, sawa sawa, hawa ni sababu nyinginezo wapo mbele za Bwana, sababu nyinginezo. Tumeelewana? Ukimuona amekuja kanisani siku hiyo, ujue labda siku hiyo kakabwa. Sawa sawa. Na wengi ukimwona amekuja kanisani siku hiyo, ujue kaota ndoto mbaya. Ameota yuko kwenye jeneza anajiangalia, ndio yeye. Hapa anasema kwa heri. Leo Jumatano unamkuta yuko mapema kabisa hapo. Hapa amevaa anaimba pale haleluya. Lakini kilichomleta sio upendo, kimemleta kwa sababu anaona ndoto aliyoiota kama ikiwa ukweli atoboi. Kwa anakuja kujihami. Haleluya. Sasa nikwambie kitu kimoja. Watu wa namna hii kuna mawili. Huyu mtu huyu watu hawaelewi. Sasa nikupe siri moja leo ya ajabu sana. Watu wengi wa namna hii wakija mbele za Baba na magonjwa, sawa sawa, sawa sawa, magonjwa ama amekuja na msongo wa mawazo. Unaujua msongo wa mawazo? Unaujua msongo wa mawazo? Sema tu ishie huko huko. Lakini kuna kitu kinaitwa msongo wa mawazo, inaitwa nini? Sawa sawa. Na kuna wengine wanakuja aidha na magonjwa, msongo wa mawazo, kuachwa. Hey, walioachwa utawakuta tu kanisani wanapanga hadi viti, lakini anapanga viti kwa sababu kafanya nini? Kaachwa. Sasa watu huwa hawaelewi. Na leo nataka nikujibu swali ambalo unaulizwaga na wengi. Baba, mbona mimi siponi? Mbona mwingine anapona? Kuna ambaye anaumwa, ana ugonjwa, yuko kwenye kundi hili. Kuna kwenye kundi hili kuna mtu ana ugonjwa, sawa? Na kuna mwingine ana msongo wa mawazo, sawa? Na kuna mwingine kaachwa kwenye kundi namba 1. Na huyu ana msongo wa mawazo, ana magonjwa, kaachwa, lakini yuko kwenye kundi namba 2. Yupo kanisani kwa sababu ana msongo wa mawazo. Hivi ndio vilivyomleta kanisani. Huyu kilichomleta kanisani ni upendo, ila kuna vitu vimefanya nini? Vimemvamia. Hawa watu mpendwa, mchungaji anavyoweka mikono hawawezi wakawa sawa. Nisikudanganye, hawawezi wakawa, kwa sababu huyu hapa mchungaji akiweka tu mikono paa mwenyewe, Mungu mwenyewe, sawa sawa, anakuja anaongoa ugonjwa. Mchungaji akisema pokea msongo wa mawazo, Mungu mwenyewe anakuja na ufanya nini? Anauondoa. Nikisema kwa jina la Yesu pokea, ghafla aliyekuacha unarudi kwenye simu yako na washa, unaambiwa, unasikia tu I'm sorry, naomba tuonane tutengeneze. Kwa sababu ni Mungu mwenyewe amefanya nini? Ameingilia. Huyu hapa, huyu sio kwamba Mungu hatamwacha. Huyu ana process. Kuna process ya kutoka kwanza hapa kuja hapa. Process ya pili ni ya kutoka hapa kujibiwa. Sawa sawa. Hizi process ukiziangalia huwa zinatesa sana, kwa sababu kutoka hapa hadi hapa, hii ndio inakuwa inatisha sana, inaumiza. Kutoka namba 2 kuja namba 1, kwamba vitu vyote uvifanye kwa sababu ya nini? Ya upendo. My friend, umekuja unaumwa, unatamani kupona, Mungu anasema sikuponyi mpaka tuwe na mahusiano. Kila ukisema ufunge kama siku ngapi, yani kila ukifunga unaangalia ugonjwa, anakuambia no, mpaka siku utakapofunga pasipo kuangalia ugonjwa, ufunge kwa ajili ya kuniangalia mimi. Sasa utafungaje unamwangalia yeye wakati kiuno kimekaza? Kila ukiomba Baba nakupenda nakupenda, mwisho anasema lakini Baba kumbuka hichi kiuno. Anasema kumbe umekuja kwa ajili ya kiuno, imepigwa X. Si kama kuna mtu anaelewa. Unaelewa? Baba nakuja mbele zako naomba luka Kimasai, anaruka Kimasai, lakini luka yake ni kwa sababu anataka mme ama mke. Mungu akiangalia tayari luka yake Kimasai, hii imekuja inataka kunitumia mimi Mungu tu. Lakini kuna mwingine anaruka kwa ajili ya Bwana, halafu kipindi anaruka kwa ajili ya Bwana, Bwana anampa mme. Anaruka kwa ajili ya Bwana, Bwana anampa mke. Ndipo pale tunarudi kwenye ile sentensi moja, utafuteni kwanza na nini, halafu mengine sawa sawa. Mateso ya watu wengi huwa hawaelewi. Watu wengi wanaangalia vitu vya ziada, wanaangalia mambo wanayoyapitia. Mungu anaangalia mahusiano. Yaani kipindi unasema Baba ninaomba hiki, ninaomba, Mungu anaangalia mahusiano. Na ndio maana huwa tunawaambia usikimbilie kuomba vitu, mwambie Bwana nipe neema niwe na mahusiano na wewe. Tengeneza mahusiano. Na ndio maana hata Mungu kuna kitu amewapa wanawake cha ajabu sana. Yaani mwanamke akija papa toa zako tu anagundua huyu, cha kwanza hata ukipita tu anajua huyu kesho lazima ataongea kitu. Alafu kishaongea ndani ya siku mbili anaanza kukujua huyu anakuja ni mme ama anakuja kunichezea. Hicho Mungu alimpa neema mwanamke, huwa anakijua immediately. Hata ukafanya nini, ukampa chocolate, ukampa nini, ukampa na soda, ukampa na andazi, kula kula kila kishiba na za huyu anataka kuja kunitumia huyu. Sio upendo. Hataki kwamba niwe mke wake, anataka nitumie aondoke. Kwa mwanamke anayejielewa na anaachana naye, anamweka pembeni. Kwa sababu gani? Lengo lake sio kutaka kumuoa. Lengo lake ni kutaka kumtumia. Sawa sawa. Lakini kuna mwingine akija, wanawake pia huwa wanaangalia, wanakuta kuna vitu fulani mwanaume huyo hayuko na interest navyo. Anambia no, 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 tukae pamoja kwanza, tupate muda wa kujuana, tutengeneze familia. Yaani kuna mambo fulani anayaongea ya kesho, sio ya leo. Mwanamke anaanza kuona hapa sasa yale maombi ya kuolewa kama yanaanza kufanya nini? Kujibiwa, kwa sababu mtu aliyemuona haangalii vile vitu vya mwilini mwangu, anaangalia maisha ya kesho. Tayari anaanza kuyaona mahusiano. Lakini aamue tu yeye mwenyewe kwamba bwana, hata mimi simpendi na yeye hanipendi. Hapo ndio utaona sasa shughuli yake. Lakini Mungu mwenyewe akija anaangalia hivyo hivyo. Kanuni za upendo huwa hazitofautiani. Kanuni ni zile zile. Kanuni za mahusiano hazitofautiani. Umekuja leo siku ya kwanza hiyo mmeonana, kesho tunaonana, basi kesho afa anakuambia tuonanie hotelini. Sasa tuonanie hotelini leo siku ya kwanza, kesho tuonanie hotelini. Hapa hakuna ndoa. Pana uzinzi tu hapa, hapana ndoa. Na Mungu naye anaangalia, umeokoka tu baba, nipe maisha, nifanye maisha kuanzia leo mimi ni wa kwako, nimeokoka baba, mguu hapa ponya. Sasa yaani hata sana toba haijaisha ushaanza kuomba mguu uponywe. Wewe hauna upendo. Wewe unataka kupona. Na mara zote watu wa namna hiyo ni kama vile wanawake wanajuaga. Ukimkaribisha mtu ambaye hana upendo kwako, akishatimiza la kwake, simu hapokei tena. Hawapokeagi simu, si ndivyo? Ilikuwa mwanzo kabla hajafanya lolote, simu ikiita tu, halo halo, uko wapi? Sinza. Ndio nimekula na weje? Ndio simu zilikuwa zinajibiwa haraka hivi.
Unaenda vizuri. Umelala? Ndio nimelala. Nataka kwenda kusuka shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Nitume kwenye namba gani? Jina tutasoma nani? Akupigia halo halo, unaendaje uko kabisa? Salama, okay na yeye. Mtu sasa huyo hakuja kwa ajili ya upendo. Sikiliza sasa, baada ya kuwa sasa amekuona, ameshamaliza ya kwake, ukipiga tu siku za kwanza kukuonea aibu tu anakujibu niko na boss, niko na boss. Ujue la kwake lilisha, ukiona hivyo ujue la kwako huna. Akitoka nitakupigia, usinipigie, nitakupigia mimi. Unakaa masaa 5 hadi saa 3 unampigia, bado yupo, bado yupo. Ujue la kwako halipo. Sawa sawa. Na mengineyo yanayoendelea namna hiyo. Kwa sababu gani? Hakuja kwako kwa upendo, kwa maana ya mahusiano. Alikuja kwako kwa ajili ya vitu. Na ndio watu wengi wapo kanisani, wapo kwa ajili ya vitu. Wapo kwa ajili ya vitu. Utawakuta kwenye ibada every day kwa sababu wanahitaji nini? Vitu. Wakishapokea vitu tu, Jumatano ikija, Roho Bwana anaambia leo ni Jumatano, anaambia nitakupigia. Tena leo ni ibada, nitakuja Jumapili. Mchungaji akiandika message mpaka aje ajibu. Lakini kipindi ana shida. Hey. Haya mambo, kama unataka usikie sauti ya Bwana ikisema na wewe, ukitaka kumsikia Mungu akikujibu instantly, tengeneza kitu kinaitwa mahusiano. Sasa tengeneza hii type 1 ambayo kila kitu unachokifanya kwa Bwana kitokane na kumpenda Mungu. Ambia mpende Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa moyo wako wote. Kwa nini? Kwa roho yako yote. Kwa nini? Kwa nguvu yako yote. Na kwa nini? Akili zako zote. Kila kitu unachofanya unatumia hivi vyote kumpenda Mungu. Siku utakapoliitia jina la Bwana hutumii maneno mengi. Hii ndio ile ambayo unakuta watu wengi hawana mahusiano, likiwakuta la kuwakuta wana panic. Wanashangaa tu, mchungaji, mchungaji, leo nimeamua kufunga kuanzia leo siku 7 nafunga. Au mchungaji 3 kavu. Wewe hapa anafunga 3 kavu, anaishia tu kuotaota makorokoro, anakimbizwa. Anasema baba inakuwaje mbona anafunga alafu kama anakimbizwa kimbizwa usiku. Sikiliza, utakimbizwa hata mchana. Kwa sababu gani? Kinachokufanya usikimbizwe ni mahusiano. Usikimbie kufunga. Watu wengi wanakimbilia kufunga wanapokutwa na matatizo. Usikimbilie kufunga, anza kutengeneza mahusiano yako leo. Ukristo wako uwe wa kimahusiano, sio wa mambo mengineyo. Uwe wa kimahusiano ili usilie wakati wa shida afu ukose msaada. Tengeneza mahusiano yako na Bwana leo. Sawa sawa. Ratiba yako ya kuja kanisani iwe ya kimahusiano. Kuna watu hapa hawaji mpaka niwaambie leo njoo. Na hata akija atakuja anambia baba uliniita, umeniitia nini? Kwa amekuja kwa wito, lakini sio kwa kumpenda Bwana. Njoo kwa kumpenda Bwana. Siku ya siku, unajua nikwambie kitu. Mimi kama mtumishi wa Mungu unanipa backup kubwa sana wewe ukiwa na mahusiano na Mungu. Nikifika tunakwambia pokea, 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 pokea. Bwana anaachilia tu, pokea. Anaachilia, anaachilia, anaachilia. Kwa sababu gani? Bwana ana mahusiano na mimi, anaachilia kwa sababu ya mahusiano. Lakini akikuta na wewe una mahusiano na yeye, yani ni 100 kwa 100. Lakini kwa mfano namna hii. Haya, natolea mfano wa mwisho. Huyu ana mahusiano, huyu ana mahusiano, huyu hana mahusiano na Mungu. Sawa sawa. Huyu hana mahusiano na Mungu. Nafika nasema pokea, anapokea.
Anapokea. Nikifika hapa, pokea. Hamna kitu. Mungu ananiuliza, kwa nini? Kwa nini apokee? Naambia pokea tena. Mungu ndani ananiuliza, kwa nini apokee? Nasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea. Mungu anambia usinilazimishe. Kwa nini apokee? Sawa sawa. Sasa ukimpata mtumishi ambaye yuko sensitive to the spirit, anakuacha naenda kwa huyu, pokea. Alafu anapokea. Pokea. Mungu anauliza kwa nini apokee huyu? Pokea. Tusilazimishane pia, okay. Pokea. Kwa sio wote unaogusa wanapokea. Kuna wengine kuna maswali. Why? She's not deserving. Why apokee? Lakini sasa wewe kwa sababu mchungaji ameshapita, sawa? Nishapokea na mimi. No, mchungaji alikuwa na maswali hapo. Aligonga kitimoto hapo hapo wakati anakuombea. Why apokee? Mtu mwenyewe amekuja kwa ajili ya maumivu yake tu. Mtu mwenyewe amekuja tu leo kwa sababu ameona alikabwa jana, leo ndo amekuja. Kwa nini apokee? Acha kabwe. Naambia sawa baba. Ndani mnaambia sawa, mwache. Naambia zoezi liendelee. Unaendelea kusema kupokea. Sawa sawa. Huyu akiondoka anasema, oh baba leo kanishika. Naambia yani Mungu huyu leo naenda kupokea. Kumbe nimepisha zoezi la Bwana alifanye nini? Liendelee kwa ajili ya kutopokea. Anapokea. Pokea kwa nini? Anapokea. Anasema, huyu basi baba endelea mwenyewe. Pokea. Kwa hiyo backup kubwa inatokana na mahusiano yako wewe na nani? Na Mungu. La sivyo wakati wengine anafanya hivi, sasa, hey, anasema, Mungu ambaye, usishike hapo. Naambia hapo sawa baba. Tayari. Sasa tunaendelea huko, mwambie endelee. Sawa baba, nimekupisha kazi yako bwana. Huyu anapokea. Huyu anapokea. Baba, huyu mke wangu baba. Lakini baba naomba baba bwana mke wangu. Sasa basi kwa neema na rehema basi anapokea. Kwa kuna wengine unawaambia baba zoezi liendelee, wengine unawatetea. Baba mrehemu baba. Mrehemu baba. Mungu anasema kwa ajili yako fanya nini? Apokee kwa ajili yako, ila mfundishe. Ndio maana nikikuwekea nakwambia nione. Ukiona nakwambia nione. Anyway, sio wote nawaambia nione. Usije ukaogopa. Ukajua nikiambia nione unajua hey, nimerukwa leo. Lakini najaribu kupa technique. Wengine ukiwaambia njoo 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 kanisani, wengine hadi wanachukia. Muda mwingine Mungu huwa anafanya mpaka mchungaji unaogopa. Bwana anakuonyesha mambo ya huyu ya kesho. Halafu naambia Mungu, what nifanye nini? Anaambia sema naye. Unaambia njoo, haji. Wewe huku ndio unachanganyikiwa. Hadi muda mwingine unaanza kumbembeleza. Njoo, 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 njoo. Yaani mpaka mtu mwingine, yaani nasemaga Mungu nakushukuru kwa kuwa hukunifanya kuwa maskini. Ningekuwa mchungaji niko hoi sijiwezi. Si mtu angesema huyu ananing'ang'aniza ili achukue sadaka yangu. Mbona ananing'ang'ania hivyo? Kuna nini? Lakini kimsingi ni kwamba huwa anafanya hivyo kwa sababu Mungu ananitazamisha, ananifungulia kapazia nitazame ya kesho kutwa yako. Halafu namuuliza Mungu, so mimi nifanyeje kwenye nafasi yako? Ambia sema naye. Sasa ninapokuita kwa sababu wewe huelewi, kwa sababu ya kesho na huyaoni. Kwa leo unacheza cheza rafu tu, unaenda kanisani unasema acha nipite tu nisuke. Unaacha kwenda kanisani unaishia saluni. Unaona kama ni kawaida, lakini kumbe yote hayo shetani naye amechungulia lile bomu. Mungu naye amamchungulizisha mtumishi wako lile bomu. Halafu shetani anasema lazima afikie kwenye lile bomu, lazima. Na mimi naomba, nasema kwa jina la Yesu, Mungu aliye hai msaidie, saidia watu wangu, msaidie na huyu. Shetani anambia we mchungaji omba, mimi natibua kwake. Kwa hiyo ukimwita Haji, ita Haji. Siku limeenda sasa, limemdunda kule nda, anarudi sasa tayari na uharibifu. Amekuja hapo ndio utamwona amerudi. Ameshika na tenzi za roho. Bwana niinue. Unajua hapo tayari nishamvaa. Nipande Milima yote tulikuwa tunakuita ili usipande mlima. Sasa hapo ndio ukimwambia njoo, anaambia baba wapi saa hizi Jumatatu au Jumanne? Anaambia ni Jumatano. Hey baba, kwani leo Jumatatu siwezi nikakuwa? Naambia no, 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 Jumatano. Anaona Jumatano mbali, wakati Jumatano ulipokuwa unamwambia aje alikuwa no, ana chenga chenga hivi. Wapendwa, fellowship. Fellowship. Ukiona mchungaji anaongea maneno machache kwa jina la Yesu barikiwa, alafu unaona vitu vinatokea, usiseme mbona mchungaji ameomba kidogo. No, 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 no. Fellowship na naye muomba ndio inapunguza maneno mengi. Lakini kama fellowship hakuna, lazima nijitetee. Niwaambie kitu. Mnakumbuka yule akida aliyeenda kwa Yesu akasema nataka uende ukamponye ndugu yangu anayeumwa. Alafu akaenda kwa wale watu wa karibu na Yesu akaambia, nendeni mkamwambie Yesu aje amponye ndugu yangu. Wale walivyoenda walimtetea, walimwambiaje? Walimwambia Yesu, inampasa mtu huyu aponywe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza analijenga hekalu la Bwana. Halafu pili, wanaanza kueleza jinsi yule mtu alivyokuwa na fellowship na huduma. Sikia nikwambie mpendwa, tengeneza mahusiano kinguvu nguvu. Usikubali tu we mgeni ukifika tu hapo umekaa che, ukichomoka huyo na kibegi chako, rrrr, umerudi tena kesho kutwa te, ukichomoka rrrr, wewe hujui, wewe unaonaga tu mambo yanaenda na taa zinawaka, unaona muziki unawaka, yaani hutaki kujua chochote, pia umeshaondoka hivi. Sikiliza. Tengeneza mahusiano ili na mimi ninavyokuombea niseme Mungu, huyu mtu anastahili. Kwa sababu gani? Kwa sababu number 1, huyu ndo anayesababisha ibada pale Sinza ziendelee. Kwa sababu huyu analipa rent ya pale, ni partner wa rent pale Sinza. Anastahili apone. Akifa Mungu, angalia, kumbuka sadaka zake. Uangalie, umwangalie kama tawi linalozaa linalotakiwa lisafishwe lizidi kuzaa sana. Sio unamwambia baba anastahili kupokea. Huyu analipa renti, anaambia mbona ana miezi miwili hajalipa. Anasema, kwani baba ana miezi miwili kweli? Anambia wewe nenda kaangalie kwenye ile orodha kwenye group. Kweli unafika kule unakuta miezi miwili amekatiza kavu kavu. Halafu unaanza kusema Mungu basi kwa rehema na neema ukutane naye hata akilala. Uonane naye Bwana huko huko juu kwa juu. Mnatuweka kwenye wakati mgumu muda mwingine wa kuwaombea. Kwa sababu huo ndio ukweli. Sio kwa sababu mchungaji ana anointing, basi anointing anaimwaga tu kila mtu ana no, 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 no. Cha kwanza anointing, yes. Niko anointed, niko equipped. Number 2, fellowship yako na Mungu. That fellowship inasababisha mchungaji akifika one touch, pa, umepokea. Haimpi mchungaji kujitetea. Baba, mpe nafasi nyingine. Mpe nafasi nyingine. Baba, nisikilize mimi tu, nisikilize. Basi mponye kwa ajili yangu tu, kwa ajili yangu. Kwa Mungu anaanza kumponya kwa ajili ya mchungaji ameomba. Sasa usiponywe kwa namna hiyo, kwa sababu inachukua muda mrefu. Muda mwingine Mungu anasema yes, nitamponya, lakini anatoa condition. Sio kila anachomuomba mchungaji Mungu anakijibu straight. Kumbuka alivyoomba Musa, akaambia Mungu, hawa watu ni ukweli, wamejiona mapanzi, umechukia, unataka uwaue. Mungu angalia ukiwaua, angalia Mungu, njia yote hii watu wanatufuatilia, si ni watu maarufu sana. Wakituangalia wanajua leo toka walivyovuka bahari ya Shamu, wanatufuatilia tukija katika hii milima Seiri, wanatuangalia tumevuka, tumekuja hapo, tumewapita watu wa Edomu, wanatuangalia tunasonga mbele. Mungu angalia, ukituua leo ukaliua hili taifa pa, angalia watu, angalia jina lako. Musa anamshawishi Mungu, alienda na pointi zenye nguvu ambazo na mimi leo naweza nikaja na pointi zenye nguvu. Ambia Mungu, angalia ndio katibu wetu. Angalia Mungu leo sasa huyu katibu, angalia kwa mfano. Mwaminifu kweli, yani anaandika ripoti haraka. Mungu angalia, anaweza akasema sawa. Anaweza akasema nini? Kama Mungu alimwambiaje Musa? Sawa. Akasema nimekusikia Musa, lakini sijasema nimekusikia kwamba sitawaua. No. Ninabadilisha staili ya kuwaua.
Mungu sasa, badala ya kuwaua wote pa nanyofoa mmoja mmoja. Wakizaliwa watatu na ng'oa lipanzi lililojiona lipanzi limoja na ling'oa. Hivyo hivyo mapanzi yakang'olewa, yakang'olewa, yakaisha mapanzi automatiki. Kuna waliozaliwa na wale wote waliojiona mapanzi wote wakafa. Akasema chini ya miaka 20 aliyekuwa anajielewa elewa ya kwamba hao wengine wa chini hao watoto walikuwa hawaelewi. Hii mijitu mikubwa iliyokuwa inanielewa mimi na matendo makuu, halafu imejiona mapanzi, leo naingoa mipanzi yote. Usiwaue, akasema sitawaua kwa format hiyo, nimekubali, lakini moja moja atang'olewa. Sasa angalia, kuna mitihani mingi kweli mchungaji anapoenda kukutetea kwa Mungu kama we huoni thamani ya mahusiano. Haleluya. Nikuulize swali moja. Hivi wewe unamuelewaje mchumba wako ama mme wako ama mke wako ambaye leo anarudi nyumbani kesho arudi? Wangapi anasema mimi nitamuelewa tu, dunia hii mambo mengi. Nani atakayemuelewa? Nani anasema hapana, kwa kweli siwezi kumuelewa? Huwezi kumuelewa, si ndivyo? Wewe unadhani Mungu anakuelewa unapokuja Jumatano hii alafu Jumatano nyingine uje? Unadhani Mungu anakuelewa? Kama wewe mchumba wako, mke wako, mume wako humuelewi, Mungu atakuelewa? Mungu sasa ndio alitumegea kipande kadogo cha wivu. Liwivu lenyewe analimiliki yeye mwenyewe. Kwa yeye ana wivu Mungu. Unajua kuna watu wana wivu eh? Mimi nawajua hapa. Kuna watu wana wivu. Simu isipoita tu dakika mbili, simu hii ya mume wako haipatikani. Nasema ha! Haipatikani, simu ya mume wangu haipatikani. Amefanya nini? Sawa. Okay, siku hizi ndio ameanza hivyo. Hapo hapo, yani kipindi anakata simu ya mume wake ambaye haipatikani, kashapiga kwa mchungaji. Mchungaji, naomba tuombe. Nini? Mume wangu yani kama ametekwa na makahaba baba. Jamani, simu haijaita dakika moja, ujue kama imeisha charge. Tayari ushaanza kumwambia mchungaji mume wangu kashikiliwa na makahaba. Unakata simu ya mchungaji unakutana na simu ya mume wako, ndio anaingia gate anasema, "Oh, nilijua umeshikwa na makahaba." Mchungaji kashatoa povu huko kwenye mapati kati na makahaba yote toka. Kumbe wivu wako tu. Sasa ule wivu kwa Mungu ule wivu kwa Mungu, yani wewe ndio kwanza unaanza. Yeye ana wivu, yani akiona kwamba leo umekuja kwenye ibada, kesho hujaja, wivu wake haupimiki. Ila we huelewi tu. Na mara nyingi labda nikuulize, ukiona mume wako ama mke wako hajaja siku mbili tatu, umehangaika naye, baadaye kinachoanzaga kuondoka ni nini? Upendo unafanya nini? Unaondoka, unaanza kumwona kama vile huyu ni mtu asiyenitakia mema, huyu mtu hapendi moyo wangu, huyu mtu anaumiza moyo wangu, huyu mtu ni katili sana. Yaani kwa matendo, yani naona kabisa ni katili, kwa sababu upendo unaanza kufanya nini? Kuondoka. Na ndivyo Mungu alivyo, anapoona leo unaomba, kesho hauombi, kesho kutwa unafunga kwa ajili umekabwa, kesho yake ukishaondoka kukabwa hufungi tena. Mchungaji akiambia tufunge siku tatu, nasema afunge tu mchungaji, atatuombeaga. Sikiliza, anza kutengeneza mahusiano. Inawezekana. Amina. Unajua inawezekana eh? Hata wewe unajua Mungu anachokitaka. Mimi huyu mke wangu najua anavyovitaka. Yaani nikimvuruga najua namna ya kumrekebisha. Sasa ni mke wangu najua. Na yeye anajua akinivuruga najua kuna kitu gani anarekebisha. Ni mume wake ananijua. Na sisi Mungu wetu tunamjua, tukimvuruga tu wapi tuanzie, tunamjua. Kwa ni vyema kufanya maamuzi ya kuanza upya mahusiano. Sawa sawa. Amua kutengeneza leo. Wanasema tengeneza, weka nadhiri ya kuanza mahusiano mapya na Mungu. Haleluya. Mahusiano mapya na Mungu. Mwingine huwezi kuomba saa zima. Jiwekee makubaliano kwamba mimi nitaomba saa zima, lakini kwa mafungu mafungu ya dakika 5 5 5 5 mpaka siku nzima niongee na Mungu at least 1 hour. Inawezekana unaanza kutengeneza mahusiano hivyo hivyo. Na ndivyo hata sisi tunavyotengenezaga mahusiano. Usizanie tu tunafika kwa mtu na kumwambia wewe nataka kukuoa tuondoke. Hamna, haianzi hivyo. Nani aliyeolewa kwa staili hiyo?
Tuambie hapa. Mtu anayefika anasema, "Oh, wewe ndio niliyekuwa nakutaka, tuondoke." Na akaondoka. Huyo mtu atakuwa ni mtu wa namna gani? Atakuwa ajabu. Ukimtaka unaanza kusema okay, unaambia hello. Hello. Unaweza kumwambia hi. Hi, wakati hello na hi zote ni sawa. Lakini ndio gia pa kuingilia. Alafu unashangaa kesho unaulia tena hello. Ajibu hello. Taratibu, si ndivyo? Baadaye unaambia tu umependeza. Ajibu asante. Si ndio mambo yanaendelea hivyo? Alafu unaanza kumsifia. Yaani ulipokuwa unaingia mimi nikajua malaika, kumbe mtu. Ndio unaanzia humo. Haleluya. Ndivyo hata kwa Mungu naanza mahusiano, ambia Baba asante, najua unanipenda. Amen. Baadaye unaambia Mungu nakushukuru, najua hata hivi ni uaminifu wako. Amina. Baadaye unaambia Bwana Yesu nisaidie nizidi kukupenda. Amen. Hata kama unayo mengi ya kuongea naye, ya kutaka, lazima uanze hivyo. Lazima uanze hivyo. Bwana Yesu asante kwa kuwa umenifanya. Yaani wengine wamekufa, mimi mzima. Kweli Mungu unanipenda, asante. Ndio tunavyoenda. Ndio unavyoanza kutengeneza mahusiano. Wewe umemuoa alivyokuja tu akamwambia, ungemwambia, oh Messi nakupenda sana. Hata mimi nakupenda lakini nahitaji uninunulie bajaji. Ungesema ni mke huyu? Kwanza unasema hawa ndio wanawake wa mjini hawa wanaonifanya mimi niwe kama kitega uchumi. Si ndivyo? Hata kama hujala, haiwezekani mtu siku ya kwanza anakuambia oh hi, unasema hi, naomba chips mayai, uniwekee na kachumbari. Jamani, hai moja tu tayari unasema na pilipili nyingi, usisahau tuma na bodaboda. Jamani, mahusiano hayaanzi hivyo, yanaanza taratibu. Kwa hata wewe kwa Mungu sio siku moja tu, Baba katika jina la Yesu nimeamua leo kurejesha mahusiano, lakini Baba naomba kodi. Usiende hivyo. Nenda mwambie Mungu hata wiki nzima, I love you God. Unafunga pia, Baba nafunga kwa kuwa nakupenda tu. Ninafunga kukuonyesha how much I love you. Nilikumisi Bwana, nakupenda tu. Unaenda hivyo. Yaani nikwambie kwenye upendo, kama vile unavyoweza kumrubuni mwanamke kwa kumwambia, yani wewe cheki, jamani, angalia ulivyo mzuri, Mungu wangu. Ndio Mungu naye anarubuniwa hivyo hivyo kwenye upendo. Sifa za upendo ni hivyo hivyo. Mwambie God, I love you. I love you Jesus. Thank you. Thank you Jesus. Unafunga, unaambia Bwana, nimeamua kukupenda. Leo nimeamua kufunga kwa kuwa nimeamua kukupenda. Una create mahusiano. Hata kama kiuno kimekaza, sema, oh Bwana Yesu, kiuno achana nacho. Hichi kiuno ni zaidi ya wewe. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Sio unaenda ambia Baba nakupenda, nakupenda, nakupenda. Na kabila sema lakini Baba kama unanipenda angaliaga na hichi kiuno Baba. No, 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 no. Don't go like that. Nenda muonyeshe Bwana, I want to build another relationship. Tengeneza mahusiano na Mungu, alafu utaona kipindi unaambia nakupenda, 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 ukimaliza unaangalia kiuno, alishajibu, alishaachilia majibu. Mungu awabariki sana. Unaweza ukasimama kwa miguu yako sasa. Haleluya.